Lakini niseme jambo moja ambalo nimeliona kwenye uchaguzi wa mwaka huu ambalo kwa leo ningependa kama mwenyekiti nilitolee tamko. Sijapenda namna ambavyo makundi mbalimbali ndani ya chama chetu yanahasimiana kwa kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana na zaidi kusema uongo. Hii taasisi tumeijenga kwa uaminifu mkubwa hadi hapa tulikoifikisha. Na ni matumaini yangu kila kiongozi wa chama chetu kama mpaka leo haamini kinachofanyika ndani ya Chadema kina ukweli, pengine yuko katika nyumba ambayo sio sahihi. Tunapenda kusema ukweli, chama hiki kinaongozwa kwa vikao. Chama hiki hakiongozwi na matamko ya mwenyekiti Mbowe. Hakijawahi na hakitakaa kiongozwe na matamko ya mwenyekiti kwa sababu eti mimi ni mwenyekiti. Mimi ni kiongozi mkuu wa chama ndio, lakini maamuzi tunayafanya kwa pamoja katika vikao. Kwa hiyo anapotoka kiongozi miongoni mwetu ambaye ni mjumbe kwa miaka 20, ambaye kwa vyovyote anawajibika kwa kila uamuzi uliofanyika kwenye chama kuulinda na kuusimamia, ndiyo demokrasia. Akitoka akasema kitu cha tofauti, tunaweza tukamhoji mwenzetu, ina maana miaka yote hiyo ulikuwa hatuko pamoja? Sasa mambo haya hayafai. Tufanye kampeni. Natambua wanatafuta nafasi viongozi mbalimbali, sio tu nafasi ya mwenyekiti. Kuna watu wanatafuta nafasi ya ukatibu mkuu. Napata vimemo vingi na message nyingi, mwenyekiti naomba ukiwa basi mwenyekiti uniangalie. Ipo hiyo nayo. Natambua vile vile baraza la kina mama BAWACHA litafanya uchaguzi wa viongozi wake safu ya taifa. Uongo jamani? Baraza la vijana litafanya uchaguzi wake ngazi ya taifa. Baraza la wazee litafanya uchaguzi. Kuna watu wanatafuta nafasi ya kuwa wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Sio mara ya kwanza tunafanya hivi, na nina imani haitakuwa mara ya mwisho kufanya hivi. Kwa ni vema kila mmoja anapotafuta nafasi ya uongozi aita